Mahrase, Manoka, Makudubela, huyu ndiye Skudu. Kwa Tanzania ndiye mchezaji pekee hadi sasa aliyetoka Afrika ya Kusini kwa mara ya kwanza kuchezea soka la Tanzania. Huyu ndiye yule mwenye namba 6, namba iliyotikisa na kusubiriwa kwa hamu. Ukienda pale Jangwani na kuwauliza Skudu ni nani, watakwambia huyu ndiye mfalme wa burudani, mzee wa pira mapiano, pira ambalo linatarajiwa kuiteka mitaa ya Jangwani na viunga vyake. Huyu anatajwa kuwa mchezaji mwenye vituko vingi mithili ya Bernard Morrison. Pale South Africa, Skudu anasomeka kama Silk Winger, mchezaji mwenye mbwembwe nyingi dimbani, anapenda kuchezea mpira unaovutia watu, mwenye vituko vingi na kubwa zaidi anapenda sana fashion. Acha niwe serious kidogo. Wengi wanajiuliza Skudu ni mchezaji wa aina gani? Ameletwa Yanga kuziba pengo la nani? Je, anaweza kutumikaje na kocha Gamondi kwa mafanikio zaidi? Majibu yote yapo hapa, lakini naomba nikudokeze kitu muhimu na nyeti. Skudu ana kila dalili ya kuteka soka la Tanzania, lakini dalili hizo zaweza kuwa si chochote endapo kama atakosa kuwa na sifa kuu moja.
Narudia tena.
Na sifa kuu moja. Je, ni sifa gani hiyo? Baki nami hadi mwisho. Kama ni mgeni hapa, kiko na kosa vitu vingi, ungana na familia pana ya SoccerData leo kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Fuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze.
Skudu dimbani.
Kutoka Marumo Gallants ya Afrika Kusini, huyu ni winga teleza kwa upande wa kulia na kushoto. Kama umemtazama vizuri katika michuano ya shirikisho, utabaini kuwa Skudu ametumika zaidi upande wa kulia, huku akionekana kuingia zaidi katika kipindi cha pili kuliko cha kwanza. Kwa timu inayotumia mawinga kama sehemu yake muhimu ya mashambulizi, basi Skudu ni mchezaji muhimu sana. Machachari yake yanaweza kutumika kimkakati na bado timu ikaweza kushambulia na kujilinda.
Je, Skudu amekuja kuchukua nafasi ya nani?
Jibu la haraka linalokujia kichwani bila shaka ni Bernard Morrison, lakini jina la pili ni Tuisila Kisinda. Kiufupi, Skudu amekuja kuchukua nafasi ya mawinga wote walioondoka. Za ndani kabisa, deep down, ukitazama jinsi utambulisho wake ulivyokuwa na mbwembwe nyingi, madoido ya hapa na pale, utagundua kuwa Yanga inapenda wachezaji wenye vituko kidogo, mbwembwe nyingi na wacheshi mbele ya mashabiki. Skudu ni copy and paste ya Bernard Morrison. Skudu ameletwa kukera kama ambavyo alifanya BM3. Swali:
Je, ukija dimbani Skudu ni sawa na Bernard Morrison?
Twende tukaone sifa za Skudu kwanza. Sifa kubwa inayombeba Skudu kiufundi ni uwezo wake katika mipira ya one against one. Skudu husifika zaidi kuwapoteza maboya wapinzani pindi wanapokutana uso kwa uso. Skudu sio mchezaji wa kumkimbia beki aliyejipanga kumdhibiti. Skudu ni winga anayependa kumfuata mpinzani. Jeuri ya kumfuata husababishwa na uwezo wake katika mipira ya one against one. Ana uwezo mkubwa wa kumhadaa na kumpiga chenga mpinzani kwa haraka na kwa usahihi mkubwa. Lakini kitu cha pili kinachombeba Skudu ni spidi.
Skudu ni speedman.
Hii ni katika nyakati zote akiwa na mpira na hata bila mpira. Aina hii ya mchezaji ni rahisi sana kufundishika, ni rahisi sana kutumika katika mazingira fulani kutokana na aina ya mechi iliyopo. Spidi inamfanya kuwa hatari anapolitazama lango la mpinzani, lakini pia ni hatari pindi anapoona nafasi ya kuisaidia timu yake kuandika goli. Spidi akiwa na mpira ndiyo chanzo cha kuwa hadaa wapinzani mara kwa mara. Uwezo wake wa kufanya maamuzi ya haraka huku akiwa kwenye mwendo kunamfanya kuwa silk winger.
Tatu ni uwezo wa kupiga vyenga.
Skudu ni nyumbani kwa madoido ya mpira. Huyu mwamba anajua kuwatesa wapinzani kwa kuwapiga vyenga. Pale South Africa ni kama Ronaldinho wao vile. Sanaa aliyonayo katika kuutawala mpira akiwa kwenye mwendo au akiwa amesimama ni kubwa, na ndiyo inayomwezesha kuwa na uwezo wa kuwalamba watu vyenga. Lakini pia lazima nikiri kuwa umbo lake linamsaidia sana katika hili. Skudu ana umbo dogo lakini pia ni mwembamba. Umbo hili linamfanya kuwa flexible. Kufanya fenti za ajabu kwake ni swala la kawaida. Kupenya kwenye utitiri wa wapinzani kama amepakwa mafuta ni swala la kawaida sana. Kumkaba Skudu, mpinzani anatakiwa kuchagua moja: akubali kupigwa chenga au akubali kumfanyia madhambi. Hii ni kutokana na uwezo wake wa kuuficha mpira. Lakini nne, Skudu anajua kuutawala mpira.
Ni mudadiri kwenye first touch.
Mchezaji mzuri utamtazama kwenye mguso wa kwanza, yani first touch. Mchezaji mzuri utamuona anavyopokea mpira na kutawala. Mchezaji mzuri unaweza mpa chafu, yeye kazi yake ni kuipokea kwa utulivu, kuisafisha kisha kumpa mwingine safi. Mchezaji mzuri hana control ya chumba na sebule. Mchezaji mzuri ana utawala kamili mbele ya mpira. Mpira unamtii. Skudu ni aina hii ya wachezaji. Mpira ni mali halali ya Skudu. Skudu anaufanya anavyotaka. Mpe wa juu ataushusha chini, mpe chafu ataupokea kwa utulivu na kugawa safi. Kaa popote pale kisha mshtue. Skudu atakuletea mali mguuni kwako. Huu ndio utawala ninaouzungumzia.
Lakini tano, Skudu anajua kupiga krosi.
Moja kati ya sifa aliyokuwa nayo Skudu ambayo haitamkwi sana ni uwezo wake mzuri wa kupiga krosi. Hii sifa haitamkwi kwa sababu imefichwa na madoido yake kiasi cha kuonyesha kama mchezaji mwenye ladha akiwa na mpira pekee na wala sio kumwaga majalo. Nikwambie tu kuwa Skudu anajua kupiga krosi tena akiwa eneo lolote la uwanja, kwa maana mwishoni mwa uwanja kwenye kibendera au akiwa karibu na katikati ya uwanja.
Lakini sita, Skudu anajua kufunga.
Skudu sio tu anajua kufunga, japo si mara kwa mara, lakini bado ni mchezaji ambaye kwenye lango hatakiwi kuchukuliwa poa kabisa.
Je, Skudu anatofautiana vipi na Bernard Morrison?
Kiufundi Morrison ni man of acceleration. Morrison anaweza kupiga chenga, lakini pia muda huo huo utamuona akielekea langoni kwa kutokea pembeni. Acceleration ya Morrison, spidi yake akiwa na mpira kuelekea langoni ni marvelous. Hii ni tofauti na Skudu. Skudu anapiga chenga ili apige cross, sio man of acceleration. Wote wawili ni watu wa madoido, lakini Morrison anaangalia mbele zaidi ya Skudu. Morrison aliye serious ni Skudu aliyechangamka.
Je, atatumikaje Yanga?
Kwa jinsi Skudu anavyocheza, kwa jinsi anavyopambwa na sifa zake mguuni, nikisema Skudu hafiti Yanga nitakuwa mnafiki. Kwa Yanga ya Gamondi, Skudu anafiti, lakini anatakiwa kukubali kufanyiwa mabadiliko kadhaa. Skudu anayefiti kwa kocha Miguel Gamondi ni yule anayefanya cutting movements zaidi ya cross. Ni yule dead wing anayetengeneza nafasi za kufunga, lakini pia anayejua kufunga. Ni yule mwenye kiu ya kupiga langoni pindi anapoona nafasi ya kufanya hivyo. Huyu ndiye Skudu anayetazamwa kuwa productive zaidi katika kikosi cha Yanga. Skudu wa kupiga tu cross au kupiga tu vyenga huku haingii ndani mwenyewe, huyo sio Skudu bora wa Yanga ya Gamondi.
Nikwambie kitu.
Endapo kama Skudu atakubali mabadiliko haya kutoka kwa Gamondi, basi utakuja kuamini ukiambiwa mwamba ana miaka 33 hadi sasa, kwa sababu atakuwa mchezaji muhimu sana katika timu. Kwa leo acha niishie hapa. Ni matumaini yangu kuwa utakuwa umemwelewa vizuri Skudu Makudubela. Niandikie hapo chini, unauonaje uwezo wa Skudu Jangwani? Hakikisha una subscribe kabla ya kucomment. Hadi wakati mwingine, kwa heri.